Kwa niaba ya familia yangu na hasa nyumba hii ya Farhat bint Ali Said na watoto wetu kwa ujumla, tutoe salamu za kuwashukuru kwa kuhudhuria katika shughuli yetu ya hakika ya watoto wetu Muhammad na Musa. Shughuli ilianza asubuhi, tulikuwa viongozi ambao waliotangulia hapa, kina Sheikh Ali bin Muhyiddin Mkoyogore, mjumbe wa Baraza la Ulama, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata na wengine wengine ambao wameomba ruksa. Iligawanyika sehemu mbili. Nilitoa shukrani kidogo, lakini nikasema sasa nitatoa shukrani kwa ujumla wake, kuwashukuruni nyote ambao mlihudhuria, tukianzia na mudiri al-Markaz al-Islami al-Masri, Sheikh wa wilaya ya Temeke Sheikh Zailai Hassan, Sheikh Gulam, Mheshimiwa diwani wetu, wajumbe wa baraza la mashekhe mpo hapa, Sheikh Yahya Mkali, Sheikh Diwani na Sheikh Juma bin Siddiq, naanza kuwasahau sahau. Bishop Askofu, nakushukuru sana. Kaka yetu Alhaji Nduvini, nakushukuru sana. Katibu wetu wa Jumuiya ya Maridhiano ambaye pia ni katibu wa baraza BAKWATA kule Ubungo, Alhaji Mkambako, lakini mwenyeji hapa, sio kushukuriwa. Katibu wa baraza la mashehe mkoa, naona Block 41 mko hapa, nawashukuru sana imam na uongozi mzima, Kanal Musa mjumbe wa kamati kuu, wengine ni familia, hatuwezi kuwataja wote, kina Uraira Classic vijana wetu wako hapa, majirani zangu kina Baslem na wengine wako hapa, kina mama wote ambao mlioko kule. Kwa ujumla wenu wote na nawashukuru sana kwa kuhudhuria katika jambo letu hili. Abdallah Daudi kijana wetu bingwa kabisa ambaye hana mfano wake Tanzania, ni kijana hatari sana, ni dhahabu. Lao ningekuwa na binti ningekulazimisha umoe, alafu kila kitu ningefanya mimi. Kwa hiyo Qur'ani yako kabisa kabisa, na Mwenyezi Mungu akujalie hiyo Qur'ani uje kutusomea peponi inshallah. Na hii ni matunda ya Said Hussein al-Badawi. Nakushukuru sana Ustadhi Sihaba, wenyeji wetu huko, mashehe wetu, maimamu wetu wote, kijana wangu Ammar Rueh yuko hapa sasa hivi, amekuwa ni baba na ndevu kweli kweli, lakini nimemchapa sana bakora huyo Ammar. Sheikh Seif bin Siddiq tunakushukuru sana na wote kwa ujumla wenu, lakini kwa ujumla wake vijana wangu wako wengi hapa. Mqaddam huyu naye nimemchapa sana sasa hivi mkubwa, alafu hata mzigo aniletei, wakati wake mambo yake safi. Yuko na shemeji yake pale advocate wetu Sheikh Yusuf, mashallah wanapendana na Mwenyezi Mungu awajalie hivyo, mkutane peponi inshallah. Sheikh Yusuf nakushukuru sana kwa kuhudhuria kwenye jambo letu. Kwa mimi nisiseme sana, kiujumla niwakaribisheni hapa, ndio nyumbani kwetu.
Kijichi wanaita Mihande. Mihande sijui maana yake ni nini, Mzee Baslema atatuambia. Wakati tunakuja hapa waifu ananiuliza, nikamwambia kuna mahala kunakoitwa tunakokwenda tulikojenga, jina sahihi unalijua? Nikamwambia mke wangu Farhat, kunaitwa Mihande. Mihande? Mihande ndo nini? Yaani yeye kaangalia jina tu. Yaani imekuwa kama Mihande sijui mimavi sijui vitu. Sijui vitu gani. Yaani jina anataka majina yale kama Masaki Masaki hivi sijui ya kizunguzungu hivi. Sasa nadhani Mihande labda jina la Kizaramu. Sijui wenyewe Wazaramu wapo, wenyeji sio hapo. Basi ile mzee yuko wapi?
Bwana udhuru
Nadhani wao watakuwa wanajua maana yake. Maana maeneo yote ya Wazaramu huko ndio waliouza viwanja hivi. Ndio waliouza viwanja hivi. Au mzee Maulidi Ugwa Ugwa atakuwa anajua yeye mwenyeji. Profesa Mazinge, nakushukuru sana na maneno yako. Mmekuwa wengi mnanipa pole. Lakini mimi anashangaa, huwa najiuliza hii pole ya nini? Huwa napata tabu kidogo. Maana huwa sielewi pole ya nini. Yaani sioni sababu ya kupewa pole. Ukinipongeza mimi nafurahi zaidi. Kwamba naendelea kuishi, tunaendelea na shughuli zetu. Lakini watu wako sasa wanapokuwa na huzuni, wanakufanya nayo sasa uwe na huzuni. Lakini nikiangalia huzuni ya nini sasa? Hakuna huzuni yote. Maisha yanaendelea na haya mambo ni mambo ya kawaida, na wala mimi sipendi kuyasikia sikia. Yaani yashapita, tuachane nayo, kazi iendelee. Mama Samia anasema kazi iendelee, hakuna kuangalia nyuma, unasonga mbele, maisha yanaendelea. Na unakaza buti, maisha yanaendelea. Na hakuna kutishana tishana hata kidogo. Una Mungu, unasonga mbele, unaendelea na maisha yako. Kwa hiyo niwashukuru wote. Dr. Mazinga nakushukuru sana na wenzako wote mliohudhuria. Nina babu Mzee Salum mko hapa, babu Debe na wengine. Kwa hiyo kiujumla kwamba niwashukuru kwa kuhudhuria, na sasa ni umefika wakati wa sala. Baada ya dua tusali dhuhuri tupate chakula, na baada ya hapo tutakuwa tumepewa ruhusa. Na leo wengi wananiuliza, wanajua mimi ni mpenzi wa dufu. Mbona Sheikh? Hapana, mimi pia ni mwana tarika tena kindakindaki. Nikasema leo ni siku ya dua. Dufu kina Nuri na wenzake tutaziita siku nyingine. Na uwanja huu kwa mziki ule pametulia, tutafanya vitu hapa. Na mwezi wa Ramadhani inshallah tutatafuta siku tutawalika, tutakuja kufutari hapa pamoja. Leo tumewajulisha nyumbani kwetu. Ramadhani tutawalika hapa. Tutawalika hapa, tutakuja kupata iftari ya pamoja insha Allahu taala. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kwa hiyo karibuni sana. Hatufanyi kwa fakhri, tunafanya kwa kumshukuru Mungu. Tunafanya kwa kumshukuru Mungu kwa neema zake, sio kwa kujifaharisha. Kwa hiyo nawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.